Lakini nilikuwa nataka kuuliza kitu gani ambacho kilikufanya ukatoka Oman ukarudi Tanzania, kwa sababu hukumaliza hata mwaka, lakini kabla ya hapo kuna jambo ulikuwa unataka kuzungumza.
Sijamaliza.
Yes.
Kwa sababu nilikuwa naumwa.
Mhm.
Kwa hiyo kama nilikuwa naumwa, nilikuwa nashindwa kufanya kazi. Ilinibidi nifanyeje? Nirudishwe.
Mm.
Niliongea na yule mtu ambaye alinipeleka, ikabidi nirejeshwe. Nikarudishwa nyumbani.
Mhm.
Lakini kurudishwa kwangu nyumbani nilikuja kuteseka zaidi.
Mm.
Yaani nilikuja kuteseka, niliumwa zaidi ya kule nilipokuwa naumwa. Nilikuwa naumwa.
Mm.
Na kinachoniuma ni hiyo, nilikuwa nasikia sauti ya nyoka. Yaani hata nilale hivi na anatembea kama mtoto vile.
Mm.
Alafu maziwa yangu mpaka sasa hivi huwa namsikia mtu ananyonya.
Katika jina la Yesu.
Hata mchana hivi nikae tu nanyonywa.
Nini? Yaani mtoto, mtu mzima,
Sijui.
unasikia kama kuna kitu kina.
Vile kama unanyonyesha mtoto, vile unavyonyonyesha mtoto, si unasikia vile unavyonyonyesha mtoto, ndo vile vile.
Mungu akusaidie mwanangu, Mungu atakuponya.
Nishapaka dawa nyingi, nishahangaika hivyo.
Umeshaenda hospitali?
Hospitali nikimuelezea hata dokta ananiambia pima tu malaria. Sasa una shida gani?
Mm.
Namwambia nanyonywa maziwa.
Ni maroho hayo mwanangu, na yataondoka kwa jina la Yesu. Hatujakutana kwa bahati mbaya, Mungu yupo. Watumishi wa Mungu mnaotusikiliza, kwanza asanteni sana watumishi kwa kufuatilia hichi kipindi. Nimepigiwa simu nyingi sana katika hivi vipindi ambavyo ninavifanya based on watumishi kuwa tayari kusaidia hizi cases. Kwa hiyo asanteni sana. Kesi namba 2 nimewaletea katika hii season, naomba tuifuatilie na ninaamini kwa jina la Yesu, Neema unakwenda kuwa free.
Amina.
Unakwenda kuwa free na unaenda kuwa salama. Sasa mwanangu, inabidi ni kuruhusu uondoke kwa sababu sitaki uchelewe, lakini jua kwamba ninakupenda na tuko pamoja na tutakwenda kuomba na utakwenda kuwa sawa. Na utanieleza. Mimi nataka ushuhuda.
Sawa.
Nitakurudisha tena ili uweze kutoa ushuhuda wa hiki kitu ambacho ninakifanya. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. This is
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.